Akizungumza katika ziara ya kuangalia bei za bidhaa na upatikanaji wa futari katika mwezi huu wa Ramadhani, katibu wa kamati maalum idara ya itikadi na uwenezi Khamis Mbetto Khamis na katibu wa kamati maalum idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa Khadija Salum Ali wamesema hatua hiyo itasaidia kupunguza kero za wafanyabiashara.
Mimi nakuahidini na nakuhakikishieni, katibu tawala yupo hapa, huyu ndo mtendaji mkuu wa mkoa mzima huu, anasikia suala la mnada. Tutakwenda kukaa chini na serikali ya mkoa pamoja na madisi wetu pamoja na wakurugenzi wetu, tutalizungumza, mnada utakuja endelevu.
Kubwa tunakuombeni ushirikiano wenu na kuendelea kushirikiana na sisi katika kutatua changamoto hizi pamoja na kutokata tamaa, kwani sisi serikali pamoja na chama ni walezi wa taifa hili.
Mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka na mkuu wa wilaya ya Magharibi A Suzan Pitter Kunambi wamesema serikali haina dhamira mbaya na wafanyabiashara, kwani malalamiko yote walioyatoa yatafanyiwa kazi kwa haraka.
Mafanikio makubwa yameonekana kwenye soko hili. Soko hili lilivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Limetanuka, biashara inaendelea vizuri, wafanyabiashara wamekuwa wengi zaidi, na kwa hivyo tunaishukuru serikali kwa maamuzi yake yaliyofanywa chini ya Mheshimiwa Rais wetu ya kulifanya soko hili libaki kuwa soko.
Lengo kuu la soko hili lilikuwa ni kuhakikisha wafanya biashara wanaofanya biashara katika barabara zetu mbalimbali wote wanaondoka na kuja katika eneo hili.
Wafanyabiashara wa masoko hayo wamewaomba viongozi kurudisha kwa wakati mnada na kuangalia suala la ulipaji tozo mara mbili, kwani limekuwa likiwaathiri biashara zao.
Chetu nahisi kwamba kitafika sehemu. Viongozi wetu tumewakabidhi majukumu. Tunachokihitaji kwamba mnada uende kwa siku mfululizo, kama ni tatu tatu, kama ni nne nne.
Manispaa kwanza walikuwa watuone huruma mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Masoko yaliyotembelewa ni Jumbi, Welezo, Kwerekwe, Mombasa, Kibandamaiti na soko la samaki Malindi na kumalizia bandarini. Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.